Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji, lakini taarifa ambayo tumeipa kipaumbele jioni ya leo ya siku ya Jumanne ni taarifa ambayo inakuhusu wewe mtazamaji wetu, na ni utabiri uliotolewa mapema hii leo na idara ya hali ya anga hapa nchini Kenya, na imesema kwamba katika wiki hii ambayo tunaomaliza ya mwezi huu wa Machi hadi wiki ya pili inayoanza wiki ijayo, wametabiri kutakuwa na mvua katika sehemu mbalimbali kote nchini, na ni mvua ambazo zinatarajiwa kusonga hadi mwezi wa Mei na hadi katika mwezi wa Juni mwaka huu. Msimu wa mvua yani ndio unaanza na utakuwa ni msimu mrefu, na wanasema pia mvua zenyewe zitakuwa nyingi sana katika sehemu mbalimbali kama vile sehemu za magharibi mwa Kenya, sehemu za kati ikiwemo hapa jijini Nairobi, na vile vile sehemu za bonde la Ufa, na katika sehemu za kaskazini na vile vile sehemu za mashariki mwa Kenya viwango vya mvua vitakuwa vya chini na vile vile vitaanza kuchelewa zaidi. Kumbuka huu ni utabiri, na kwenye utabiri huo basi pia wametoa athari mbalimbali ambazo bila shaka ni zile ambazo zinaandamana na mvua hii, na ni utabiri ambao tukienda kwanza katika masala ya usalama, athari ambazo zimetolewa ni kwamba ni kutakuwa ni mvua zitakuwa nyingi na kutakuwa na magonjwa ambayo bila shaka yatakuwa yanaandamana na uwepo wa maji mengi. Kwa mfano ugonjwa maarufu wa malaria yatakuwepo. Athari iliyotolewa hapa, wamesema kwamba sasa Wizara ya Afya kuchukua hatua za haraka ili kuweka mikakati yake kabambe na kuhakikisha kwamba zahanati na hospitali zote katika taifa la Kenya basi zinakuwa na dawa ya kutoshwa. Vile vile kando na masala hayo, pia kwenye upande wa kilimo amesema kuna matayarisho ambayo ameyatoa, na sehemu za mashariki mvua zitakuwa ni chache kama nilivyokuelezea. Wakulima hapa wameshauriwa kutumia mbegu ambazo huwa zinahimili sana ile hali ya ukame, ama vile vile katika sehemu ya bonde la Ufa pia wanasema kutakuwa na wachukue nafasi hiyo, ni sehemu ya bonde la Ufa, sehemu ya kati na hata sehemu ya magharibi, wachukue fursa hiyo ili kupanda mazao kwa wingi katika ile kuhakikisha kwamba taifa linajikuza na lishe ya kutosha. Usimamizi wa majanga hapa pia wamepewa tahadhari. Kwa mfano sehemu ya magharibi, kaunti za Gusii, Kakamega na hata Nyanza kule kunatarajiwa kuwa na radi, maanake ni sehemu ambazo nakuta viwango vya radi viko juu na huwa vinazalisha maafa zaidi hususan kwa wananchi. Budalangi na pia sehemu za Kano kule kwenye ule mto Nzoia, bila shaka mtazamaji, hii ule ni ule mto ambao mara nyingi hupasua kingo zake, maji yakaanza kuingia katika makazi ya jamii. Usimamizi wa majanga pia umepewa tahadhari kwamba kutakuwa ama kunaweza kuwepo na maporomoko ya ardhi hususan katika maeneo ya bonde la Ufa, sehemu ya kati ya Kenya. Kwa mfano Murang'a kule mara nyingi tumekuwa tukiripoti na kumekuwa na maporomoko ya ardhi na kunakuwa na mitelezo sana kwenye barabara. Usimamizi huu wa majanga pia wameambiwa waweke mikakati ya mapema ili kuepuka maafa kama hayo, Wakenya wasijipate mahali pabaya. Sekta ya kawi, kuna wizara ya kawi ambayo sasa wameambiwa pia wao kupitia ile mito ya Tana, kuna mto wa Turkwel kule sehemu ya Turkana, Sondu, Miriu, kutakuwa na maji mengi zaidi ambayo yatakuwa yanatiririka. Hivyo basi wametakiwa kuhifadhi maji yale ili pia kuhakikisha kwamba uzalishaji wa umeme unakuwa kwa wingi sana kote nchini. Ni baadhi tu ya tahadhari ambazo zimetolewa mapema hii leo katika mkutano na wanahabari. Upande wa usalama kuna tahadhari pia zimetolewa hapa ambazo wanasema kuna sehemu zitakuwa zinaathirika sana mtazamaji, na sehemu zenye mitelezo kama nilivyokuelezea, radi, maporomoko na kadhalika. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yametangazwa mapema hii leo kupitia idara ya hali ya anga. Kumbuka huu ni utabiri na hivyo tutaendelea kufuatilia. Taarifa muhimu sana kwako mtazamaji. Tukiendelea na taarifa nyingine, ulikuwa unafanya nini mtazamaji wakati kama huu, tarehe kama ya leo, mwaka uliopita? Bila shaka kama Mkenya mwingine ulikuwa ukisubiri kwa hamu yale matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2013. Uliposhiriki uchaguzi huo, bila shaka kuna mambo kadha wa kadha ambayo ulitarajia serikali ingeyatimiza. Unapoyafuatilia ama unapoyatafakari mambo hayo, serikali pia imeanzisha mikutano ama mkutano wa siku tatu ili kudadisi hatua ambazo zimepigwa hususan na serikali ya Jubilee kufikia sasa na mambo ambayo yanayohitajika zaidi ili kurekebishwa. Kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mwaka huu umepangiwa kuwa mwaka wa utekelezaji.
Tarehe kama ya leo mwaka mmoja uliopita, Uhuru Kenyatta na William Ruto walikabidhiwa mamlaka ya uongozi. Na hii leo baraza zima la mawaziri limeandaa mkutano wa siku tatu unaofanyika katika eneo la Nanyuki ili kutathmini utendakazi wa serikali mwaka mmoja baadaye.
We were granted a mandate to transform this country. Much, therefore, will be required of us. But this is a burden I believe that we willingly shouldered.
And 1 year down the road, we have a story to tell. We have managed under very difficult circumstances to drive the agenda of our country.
Kwenye hotuba yake wakati wa ufunguzi wa kongamano hili, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa japo serikali imeridhika na hatua zilizopigwa hadi kufikia sasa, wananuia kutizama upya mambo wanayoyapa kipaumbele na jinsi ya kugharamia mipango hii.
From today, as we begin deliberating, each one of you will be presenting the priorities as they see them in their respective ministries. Not all of them will go through. And I want us to be very clear on that. Not all of them will go through, because we live in an environment of limited resources, and those are facts.
Ikizingatiwa mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya ngazi tatu za utawala, serikali sasa inanuia kutafuta mbinu za kuleta uwiano katika tawala hizi, lengo kuu ikiwa ni kumtumikia vyema mwananchi.
We have placed ourselves under a duty to achieve a common and shared vision for Kenya, and we cannot, and indeed we dare not, allow differences of station or function impede or delay our achievement.
Hajasaza utata ambao umekuwepo kuhusu utawala na uwajibikaji wa wasimamizi wa serikali za kaunti, akisema heshima na uwajibikaji sharti izingatiwe na kila mmoja.
And this is the year that we are going to make or break. This is the year that we must deliver on every aspect that will ultimately change the way Kenya is run and begin the transformation of our country.
Isitoshe, ameahidi kuwa katika mwaka huu ambao umetajwa kuwa wa utekelezaji wa miradi iliyoanzishwa tangu walipochukua usukani, serikali itahakikisha kuwa mwananchi anapokea huduma bora, na hivyo ameamrisha mawaziri wote na makatibu wakuu kutathmini upya huduma zao kwa mwananchi na kuwasilisha mapendekezo mapya. Amesema kuwa bunge, hasa kamati ya bunge kuhusu bajeti, itahusishwa pakubwa katika utekelezaji wa mipango ya mwaka 2014 na 15. Zubeda Kome, KTN Leo.
Wakenya walienda debeni wakiwa na matumaini chungu nzima ya kujichagulia viongozi na serikali itakayojali maslahi yao kama taifa. Mwaka mmoja baadaye, wengi wanahisi kuwa baadhi ya mambo ya kimsingi hayajazingatiwa na serikali tawala ya Jubilee. Hii hapa ripoti kamili na mwanahabari Lofty Matambo.
Ni mwaka mmoja kamili tangu Mkenya ipige kura yake ili kujichagulia viongozi waliopaswa kumwongoza katika nchi ya ahadi. Ahadi za usalama, nafasi za kazi na pia uchumi kuimarika. Tumo mitaani ili tuone iwapo Mkenya huyu ashaanza kuhesabu matunda ya kura zake.
Hakuna ambacho kimefanyika.
Kitu kizuri naweza ona serikali imetufanyia ya maana sana, sijaona.
Ni sauti za Wakenya wazalendo, bila shaka kwa kumbukumbu za siku hii, siku waliojinyima wakaacha shughuli zao na kuipa hii kipaumbele. Uzalendo ulioje! Lakini miezi mitatu baadaye, sekta muhimu za afya na elimu zikasambaratishwa. Wimbo ukawa ni mmoja tu wa ahadi kutotimizwa. Wengi watasema huu ulikuwa mwanzo wa kujikwaa mguu wa kushoto kwa serikali ya Jubilee, serikali ya viongozi wachanga kuwahi kuiongoza Kenya na walioapa kumpa kijana jicho pana.
Pesa ambazo zilikuwa zimetarajiwa kutolewa kwa Uwezo Funds bado hatujazipata bado, na hizo ahadi ambazo serikali ambayo imetoa, Hakuna ambacho chenye kimetimizwa.
Mi serikali pande yangu mi imenisaidia, hakuna chenye imetekeleza. Ndio hata kupiga kura, mwenye ulipigia kura hakujui, hata mashida zako hakuna chenye ametekeleza. Sasa hakuna haja ya kupiga kura.
Fahamu kwamba kunazo ahadi walizopewa Wakenya kabla ya kupiga kura. Ilikuwa kubuniwa kwa nafasi za ajira, Jubilee ikaahidi nafasi milioni 1 na wala si kuwafuta kazi Wakenya 200,000 ambao baadhi yao ni vijana.
Siasa zetu vile tumetoa ahadi hapa tukiwa na Mama Rainbow, itakuwa siasa ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kuhakikisha anaweza kupata matibabu kwa bei ya nafuu. Siasa yetu ni ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya ambaye atalala njaa.
Kwa kweli mwananchi ameumizwa. Maana yake nikipeana tu mfano, mimi ni mfanyabiashara, niko katika tourism, hizi biashara ndogo ndogo ninafanya, lakini kwa mfano tuchukue Nairobi yetu, watu waliamkia kwenda kwa City Council kulipa, wakakuta license imekuwa doubled, everything doubled.
Serikali hapo hawezi tusaidia. Hapo sasa ni upande wa Mungu, sasa tunawachia Mungu.
Ujumbe wao sasa ni kwamba isiwe kawaida ya mja kunena tu, bali ungwana wake Rais Uhuru na naibu wake Ruto ukawe vitendo hata zaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kama nilivyokuarifu, huku serikali ya Jubilee ikiadhimisha mwaka mmoja tangu kuchukua hatamu za uongozi, jioni ya leo shirika la utafiti la Synovate lilifanya utafiti na kutoa matokeo yake jioni hii kuhusiana na hali ya maisha pamoja na uongozi wa serikali ya Jubilee mwaka mmoja baadaye tangu kuchukua hatamu hiyo. Na kwenye utafiti huo kwa vyombo vya habari vimechukua asilimia 43 kama taasisi zinazoaminika zaidi, wakifuatiwa kwa karibu na rais akiwa na asilimia 41. Viongozi wa kidini wanafuata kwa asilimia 39, huku naibu wa rais William Ruto akiwa na asilimia 38 ya imani, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa na asilimia 25. Maseneta wana asilimia 13 na serikali za kaunti zikiwa na asilimia 15, huku asilimia 9 pekee ikiwaendea ama ikienda katika bunge la Kenya. Naam, kwingineko, kundi moja la wanawake kutoka kaunti ya Kisumu limebuni njia ya kuwakinga kutokana na wavuvi wanaotaka kuwatumia kimapenzi ndiposa waweze kuwauzia samaki. Mradi huo unaojulikana kama kwa lugha ya Kimombo No Sex for Fish umetajwa na wengi kama uliofana kutokana na kuchangia kwake katika kupunguza maambukizi ya maradhi kama vile ukimwi. Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusiana na mradi huu ambao uling'oa nanga mwaka ambao unaingia mwaka wake wa 4 sasa.
Katika ufuo wa ziwa Victoria, biashara ya samaki huwa imeshamiri kwa kiasi kikubwa. Ni biashara ambayo hutekelezwa kwa mpangilio wa aina yake, huku ikitekelezwa kwa nidhamu kuu, kila mmoja akiwa na jukumu lake, kuanzia wale wanaohusika na uvuvi na hata wanaohusika na uuzaji wa samaki, kazi ambayo hufanywa na wanawake. Kutokana na kinyang'anyiro cha kuwania soko la samaki, hawa baadhi ya wanawake hulazimika kujirahisisha kwa wavuvi kwa kuitoa miili yao na badala yake kupewa samaki. Lakini kwa sasa mradi ujulikanao kama No Sex for Fish unapania kubadilisha maisha ya wanawake hawa katika eneo hili kwa kuwapa uwezo wa kujikimu na hata kujisimamia badala ya kunyanyaswa na wavuvi husika.
When a woman comes to me as a woman, a woman to woman, we cannot be engaged in sex. But if a woman comes for a business, like somebody doing a business, getting fish enough for your business is very difficult. So when you go to a man, you have to get jaboya, and it was real. But right now, with the boats we have had now, when they come, she will come in my boat. There is no way we'll talk about sex.
Well, we are volunteers. We are sent here. Peace Corps sends trained Mwalimus, Afia, Mimi, Biashara Ndogo Ndogo. So I have come as a volunteer. To build a boat costs $1,400 US dollars, which I believe is about 102,000 shillings. So it's not really a lot of money when you know that it's going to support 3 women.
Mradi huu ulioanza miaka 4 iliyopita umewaleta pamoja wavuvi na wanabiashara katika fuo za Ogenya na Nyamori.
Waliweza kunufaika baada ya shirika moja la Marekani US Peace Corps kuwanunulia madau. Sasa wao ndio waajiri wa wavuvi, jambo ambalo limeleta afueni kuu kwao.
We are just so pleased that we could help a group of ladies take control of their lives, be breadwinners for their families.
One thing must be appreciated. Because of the very successful ART, antiretroviral program, a lot more people are alive, and therefore one may think that we are not doing a lot or we are not doing enough to fight the disease. Now, the people who are continuing to be alive are counted every year. So the statistics may appear very static, but it's a good thing.
Dau moja inawasaidia wanawake watatu na kwa siku moja wanapata faida ya shilingi 10,000, pesa ambazo zinabadilisha maisha ya wakazi katika maeneo hayo. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Pumzika kidogo tu, lakini baadaye tutarudi na taarifa zaidi, usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno himili. Neno hili lamaanisha vumilia au subiri. Mfano katika sentensi: licha ya kukumbwa na matatizo ya kidunia, alihimili shida za maisha zilizomkumba na mwisho kufaulu maishani mwake. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amemlaumu waziri wa leba Kazungu Kambi kwa kile anachodai kuwa haongei ama haongezi wala hapunguzi chochote ndani ya serikali ya Jubilee. Katika kikao na wanahabari mapema hii leo, Atwoli alionekana kumlaumu waziri Kambi akisema kuwa kupandishwa kwa hazina ya malipo ya uzeeni ni kuwakandamiza Wakenya ambao idadi kuu hupokea mapato ya chini.
Sio sawa wizara inayofaa imlinde mfanyikazi tena iende imnyanyase mfanyikazi, kumpelekea barua kwa ofisi na kumwambia toka, kumdhulumu mfanyikazi haifai kulingana na sheria za kimataifa. Na yeye pia ni mmoja wa wale wanaofaa wao wanarekebisha na kutengeneza sheria za kuwalinda wafanyikazi. Je, aje yeye akimdhulumu mfanyikazi anayefanya kazi chini yake, atamlinda yule anayefanya kwa Ramji Kanji ama kwa Patel?
Kwingineko, kwa mwaka wa tatu mfululizo wafungwa katika gereza la Naivasha wamepata alama za juu katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE ambao matokeo yake yalitangazwa hapo jana. Mwaka huu wanafunzi wa kwanza kutoka gereza hilo alipata alama ya A. Wafungwa katika gereza hilo walisherehekea matokeo hayo mazuri kwa kuimba na kucheza.
Sherehe zilidhihirika katika gereza la Naivasha punde tu wafungwa hao walipopata habari njema kuwa miongoni mwao ni wanafunzi waliofanya vyema zaidi katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Mwanafunzi wa kwanza hapa Samuel Kamwara alinyakulia alama ya A-. Kamwari ambaye sasa amehamishwa hadi gereza la Kitale amefanya mtihani huo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alipata alama ya B-. Mwanafunzi wa pili Jackson Kyalo amepata alama ya B-. Kyalo tayari aliachiliwa huru miezi miwili iliyopita.
I would like to pursue Bachelor of Education so that I can try to enlighten my fellow colleagues outside there because of the crimes. I want to change their lives.
And I know that that grade C+ will help me push my career, which is to pursue a degree in electronics and electrical and electronics engineering.
Gereza hilo kwa sasa linatafuta namna ili wafungwa waliofanya vyema wapate nafasi ya kujiunga na masomo ya juu.
Wala conditions ile wanasoma nazo kwa kweli ni zile za kujisacrifice na ni mzuri. So we are hoping to do even much better than this.
Huu ni mwaka wa tatu mfululizo kwa shule hii ya gereza la Naivasha kuwa na wanafunzi waliopata alama ya juu ya A. Agnes Penda, KTN Leo.
Matokeo ambayo yalitangazwa hapo jana ya mtihani ya kidato cha 4 yaliyoacha wengi na maswali kuhusu shule kadhaa. Shule ambazo zilitajika miaka ya nyuma kwenye mitihani hiyo zimeonekana kuteleza kwa muda sasa. Kama anavyoripoti mwanahabari Franco Tieno, ushindani huo ambao unaonekana kuzikaba koo shule kubwa kubwa kama vile shule ya Lenana, shule ya wasichana ya Alliance Mangu na vile vile shule ya wavulana ya Starehe. Ndio taarifa ambayo tulionayo kwenye masuala ya KCSE na mahojiano na mkuu wa shule ya Moi Kabaraka juu ya jitihada zao za kusalia kileleni kama vigogo wa kufaulu mtihani.
Vifijo vilitanda kote nchini wakati Waziri Profesa Jacob Kaimenyi alitangaza ushindi kwa shule mbalimbali pamoja na watahiniwa wao wa mwaka jana 2013. Shule ya Moi Kabarak imeonekana kubaki kileleni, kwani kwenye matokeo ya mwaka 2012 Moi Kabarak ilikuwa ya kwanza. Sasa bila kuteleza sana, wamechukua nafasi ya pili. Mkuu wa shule hiyo ya taifa Henry Kiplagat anazungumza na KTN.
We take our teachers as the parents actually to these children.
Matokeo yaliyotangazwa jana yaliwasononesha sana wanafunzi wa shule kongwe ya wavulana ya Starehe. Kumbukumbu iliwajia. Shule ya Starehe iliyoanzishwa mwaka 1959, mwanzilishi wake akiwa marehemu Geoffrey William Griffin, imekuwa ikiheshimiwa sana kwa miaka hiyo, hususan miaka ya uhai wa mwanzilishi wake. Nembo ya shule hii na Tulenge Juu imekuwa mwongozo wa walimu na wanafunzi kwa miaka hii yote, kulenga matokeo ya juu. Shule ambayo imekuwa mkombozi kwa wanafunzi werevu wanaotoka familia maskini au bila familia kabisa. Nyuso za wanafunzi punde baada ya matokeo hayo kutangazwa jana zilionyesha wazi kwamba Starehe ilienda kinyume cha nembo ya Natulenge Juu. Mkurugenzi wa shule hiyo Matthew Kithyaka na mkuu wa shule Paul Mugo, hata hivyo, wanajiliwaza kwamba mambo si mabaya sana.
What we've gotten is fairly within the scope of our performance for the last 10, 11 years.
Mood in Starehe is not, it's a bit somber.
Kwa mujibu wa mtafiti wa masuala ya elimu Dr. John Mugo, nidhamu miongoni mwa watahiniwa ina mchango wa moja kwa moja katika mitihani yoyote ile.
Katika nyakati zile tulikuwa tunaona wanafunzi wa Starehe walikuwa ni wanafunzi ambao wako na nidhamu zaidi katika shule zote hapa Kenya. Wanafunzi ambao unajiambia wewe mwenyewe, unajiamuru, unataka kwenda mjini ukatembee au unataka kwenda darasani.
Wengi wamekuwa wakihusisha kudorora kwa matokeo shuleni humo na mabadiliko ya utawala.
When there are changes and the transitional turbulence or dynamics that come about, there are many people who may be affected in different ways.
Marehemu Griffin anakumbukwa kwa mbinu zake za kusisitiza nidhamu miongoni wote walioishi katika shule hiyo, katika ngazi zote, kuanzia kwa viranja, wanafunzi wote, walimu na hata wafanyikazi wengine. Watahiniwa wavulana wa Starehe waliibuka kwenye nafasi ya 17 taifa nzima wakiwa na wastani wa 13.4. Kati ya watahiniwa 210 waliosajiliwa, wawili hawakufanya mitihani hiyo. Mmoja aliambulia D+, 6 wakipata C+, B plain ni 14, B- 24, B+ 45, A- 74 na A plain 43. Matokeo mazuri tu. Shida ni kwamba Starehe ilishaweka viwango vya juu, ndiposa baadhi wanakerwa sana wanaposhuka kwenye jedwali. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Chama cha riadha nchini kimetangaza kuwa timu itakayowakilisha Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola jijini Glasgow pia italazimika kusafiri hadi jijini Marrakech huko Morocco ili kushiriki mashindano ya riadha ya bara la Africa. Mwenyekiti wa chama cha riadha nchini Isaiah Kiplagat alisisitiza kuwa wanariadha ambao watatofautiana na jambo hilo basi wasihudhurie mbio za mchujo.
Wanariadha wa humu nchini hawataruhusiwa kuchagua kati ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola na mbio za bara Africa baada ya chama cha riadha nchini kufichua kuwa kitachagua timu moja pekee ambayo itashiriki mashindano yote mawili.
People think that we are not taking African Championships seriously. And you all know that it is from the African Championships that we are going to select the teams that will represent Africa during the Continental Cup in September.
Mwaka 2011 chama cha riadha kilichagua timu mbili tofauti kushiriki mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika jijini Daegu, Korea, na katika michezo ya Africa maarufu All African Games jijini Maputo, Mozambique.
Tuwe na wanariadha 50 ya kwenda Commonwealth na 50 ya kwenda African Championships. Sisi hatuna fedha hizo Za kuweka kambi mbili.
Mbio za Africa za mwaka huu zitatumiwa kuchagua kikosi cha Africa kitakachoshiriki kombe la dunia la riadha, na hivyo basi ni muhimu kwa Kenya kuwakilishwa na wanariadha bora zaidi. Mbio za majaribio zitafanyika tarehe 6 na 7 mwezi Juni. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha riadha nchini Isaiah Kiplagat amewaonya maafisa wa chama cha riadha kujihusisha na mbio zozote ambazo hazijaidhinishwa na chama hicho.
And any official from the region who offers himself to organize an event that has not been sanctioned, then it stands banned.
Mbio za barabarani zinazidi kuchipuka kila uchao, jambo ambalo linatia hofu chama cha riadha nchini, huku mashindano mengi yakionekana kutoa zawadi duni kwa wanaoshiriki. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa hapo kesho. Kwa heri.